Excellently.
Basi na wewe umewapita wote.
Excellence makes you better than the others.
Ubora unakufanya upite wengine.
Others are just virtuous, but you are more than that.
Wengine tu ni wema tu, lakini wewe ni zaidi ya wao.
Why? Because you have excelled.
Kwa nini?
But thou excellest them all.
Kwa sababu wewe umewapita wote.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Others have done well, but you have done better than them.
Wengine wamefanya mema, lakini wewe umewazidi wote.
I pray for you, child of God, that the spirit of excellence will be upon you at the place of work, in your own business, in your career, even in your Christian life, that whatever you do will be marked with the seal of excellence.
Na kuombea mwana wa Mungu kwamba roho wa ubora atakuwa ndani yako, mahali pa kazi, katika biashara yako, katika taaluma yako, hata katika maisha yako ya Kristo, kwamba lolote ulifanyalo kitakuwa na muhuri wa ubora.
If excellent things are not ignored.
Mambo vitu vizuri havipuuzwi.
Nobody can despise what is excellence.
Hakuna awezaye kupuuza kitu kizuri.
Excellence is an attitude, child of God.
Ubora ni nia, mwana wa Mungu,
It is an attitude you must need to have from today.
ni nia ambayo wafaa kuwa nayo kutokea leo.
You know, that attitude that drives and compels you to do well.
Ile msukumo ambao, ile nia ya msukumo ambayo inakusababisha ufanye mema, na basi usipofanya vizuri huridhiki.
And if not, you don't feel satisfied. Until it is excellent, you will not be satisfied.
Hata ikapate kuwa njema huwezi kuridhika.
You'll keep working on it until you say, yeah, now this one looks like my class.
Utaendelea kuifanya mpaka useme kwamba hii inatoshana kiwango changu, hii iko bora.
This is excellent. Hallelujah. We can't speak of excellence and fail to mention this man called Daniel.
Haleluya. Hatuwezi kuongea juu ya ubora tukose kumtaja mtu huyu aitwaye Danieli.
In chapter 5 of Daniel, verse 12,
Sura ya 5 ya Danieli mstari wa 12, Biblia inamzungumzia Danieli.
the Bible speaks of Daniel. The Bible says, for as much as an excellent spirit and knowledge and understanding, interpreting of dreams and shewing of hard sentences and dissolving of doubts were found in the same Daniel, whom the king named Belshazzar. Now let Daniel be called, and he will shew the interpretation.
Kwa kuwa roho njema kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo wa kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo zilionekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimuita Belshaza, basi na aitwe Danieli, naye ataionyesha tafsiri.
Daniel had set a standard for himself.
Danieli alikuwa amejiwekea viwango
Among the satraps and among the governors, he has set a level that was beyond them.
kati ya waandishi na watawala. Yeye alikuwa amekweza viwango kualiko.
They were great, but he was greater.
Walikuwa ni wakuu, lakini alikuwa mkuu zaidi.
They were preferred, but he was more preferred.
Walikuwa wamechaguliwa, lakini yeye anafaa sana.
Why? The Bible says a spirit of excellence was upon him.
Maandiko yanasema kwamba roho njema ilikuwa ndani yake.
He did better than them.
Alifanya bora kuliko.
They did good, but he did better.
Walifanya mema, lakini alifanya bora.
The spirit of excellence was upon him.
Roho wa ubora alikuwa juu yake.
I told you that excellence is an attitude.
Na aliwaambia kwamba ubora ni nia.
But from the book of Daniel now you can see that the attitude you carry becomes a spirit in your life.
Lakini kwenye kitabu cha Danieli sasa unaona nia unayoibeba inafanyika kuwa roho maishani mwako.
He had now a spirit of excellence.
Sasa akawa na roho ya ubora.
He had a spirit of excellence.
Alikuwa na roho ya ubora.
It was the one driving his life, such that everything he did excelled.
Ndio hiyo ilikuwa inaelekeza maisha yake kiwango kwamba kile alichokifanya kilifaulu.
So the Bible says he had a spirit of excellence and knowledge.
Maandiko yanasema alikuwa na roho ya ubora na maarifa.
I want to give you a tip here.
Ningependa kuwapa siri hapa.
Do you want to excel whatever you do?
Je, unataka kunawiri katika unachokifanya?
Seek for knowledge.
Tafuta maarifa.
Because sometimes you might not know how to do it.
Maana mara nyingine huenda hujui jinsi ya kufanya, lakini kwa sababu natamani kuifanya bora,
But because you desire to do it better, go and seek for knowledge from those who have done it at that dimension you want.
nenda ukatafuta maarifa kwa wale ambao wameifanya katika kile kiwango unataka,
Maybe you'll have to buy books that speak on the subject matter
au pia uende ukarudie vitabu katika ile somo la muhimu na upate kujua jinsi ya kujinoa
and get to know how you can polish yourself. Get to know how you can work it out better than you do.
na ujue jinsi ya kuifanya bora zaidi uwezavyo.
So the Bible says this man, Daniel, had an excellent spirit
Maandiko basi nasema kwamba Danieli alikuwa na roho njema,
and he had knowledge.
kisha alikuwa na maarifa.
So the knowledge you have and the attitude you carry creates the spirit you have Concerning some things.
Maarifa uliyo nayo na nia uibebayo Inaumba roho ulio nayo kuhusiana na masuala muhimu.
And the Bible says interpreted dreams.
Na maandiko yanasema alitafsiri ndoto.
An interpreter of dreams is like a constructor
Basi mtafsiri wa ndoto ni kama mjenzi
that receives the drawing from the architect, the master plan,
ambaye anayepokea ramani kutokana na fundi mkubwa,
and is able to interpret the master plan into reality.
na hiyo ramani ndiyo itakayosababisha iwe ya kuonekana.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He's able to bring dreams, visions into reality, interpreting them,
Yeye anaweza kusababisha ndoto na maono yakapata kutimia, kuzitafsiri,
and then bringing them to a place that is visual,
kisha aileta katika hali ya kuonekana,
where they can be able to be seen.
mahali zinaweza kuonekana.
This man interpreted dreams.
Mtu huyu alitafsiri ndoto.
Can I surprise you, child of God?
Je, nikushangaze mwana wa Mungu?
There is no one that interprets the dreams and your visions for you.
Hakuna atakaye kutafsiri ndoto zako na maono yako.
You are supposed to be the interpreter of your own dreams.
Wastahili kwa mtafsiri wa ndoto na maono yako.
And if you want to be respected, how you interpret your dreams matter.
Na basi iwapo unataka kuheshimiwa, jinsi unavyofasiri ndoto zako ni muhimu sana.
You can bring out a picture of shoddiness or a picture of excellence out of yourself.
Waweza kuleta taswira ya uholela ama ubora katika ndoto zako.
Praise the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
I know somebody somewhere is saying, I will never leave it half done anymore.
Najua kuna mtu mahali anasema, sitawahi acha kazi yangu nusu, nitaipeleka viwango vya juu, nitaipandisha viwango kwa jina la Yesu.
I will take it higher. I will take it higher in the name of Jesus. There were five manifestations in the life of Daniel.
Kulikuwa na madhihirisho matano katika maisha ya Danieli.
There were five manifestations of the spirit of excellence.
Kulikuwa na madhihirisho matano kutokana na roho ya ubora, maarifa.
Knowledge. Anybody who does anything excellently, when you look at it, you will have no doubt that this person knew what they were doing.
Yeyote afanyie mambo yake kwa ubora, unapoitazama hautakuwa na shaka kwamba mtu huyu alielewa kile alikuwa anakifanya.
Those people that do things haphazardly and shoddily,
Na wale watu wafanyia mambo yao kiholela bila kujali,
you will even ask yourself, what was this man doing? What did he know what he was doing?
hawatajiuliza maswali, mtu huyu alikuwa anajua kile alichokuwa anakifanya.
Those people who don't know what they are doing, those who don't know what they are doing, there is no way they can do it well.
Maana wale wasiojua la kufanya, hakuna mahali wanaweza kulifanya vizuri.
So, one manifestation of the spirit of excellence is knowledge.
Dhihirisho moja ya roho ya ubora ni maarifa.
You know what you are doing, you're not trying.
Unajua kile unachofanya hubahatisha.
Number two is understanding.
Ya pili, ufahamu.
He understood.
Alifahamu
For as much as an excellent spirit was upon him,
kadri ya kuwa roho wa ubora alikuwa ndani yake, kisha akawa na maarifa na ufahamu.
then and knowledge and understanding. Meaning he understood, he just didn't know.
Ina maana alipata kufahamu, hakujua tu.
He understood, he understood.
Alielewa, hakujua tu.
He understood what he was doing.
Alielewa kile alikuwa anafanya.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
And manifestation number three was interpretation of dreams.
Na dhihirisho la tatu basi lilikuwa ni kufasiri ndoto,
Interpretation of concepts.
kufasiri mambo yaliyofichika.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ability to decode and have revelation.
Na kuweza kuyaleta wazi kupata ufunuo wake.
Ability to decode and have revelation of divine codes.
Uwezo basi wa kuelewa na kufafanua mambo yaliyofasiriwa.
He was able to interpret what God was saying.
Alikuwa basi anaweza kutafsiri kila Mungu alikuwa anasema.
And then number four, he says that he was interpreting of dreams and shewing of hard sentences.
Ya nne, basi alikuwa na uwezo wa kufunua maneno ya fumbo na kufungua mafundo.
Yeah, in other interpretation says riddles.
Na mengine anasema kwamba
Hard sentences.
alikuwa basi anatafsiri mafumbo.
So he could be able to interpret them.
Hivyo angeweza kuyafasiri.
Sometimes Jesus will use parables and they will say, you are using hard saying.
Na wakati mwingine Yesu angetuma mithali na wakasema kwamba unasema neno magumu.
What did you mean when you are saying that?
Ulimaanisha nini ukisema hayo?
Then Jesus would say, it is given for you to understand these things,
Yesu basi akamwambia kwamba amepewa kwenu kuelewa mambo haya, lakini imefichwa kwa wale wengine.
but it's hidden from those others. Therefore, let me now interpret it for you.
Hivyo basi niwaelezee maana yake.
This is what it means.
Ndio hii maana yake.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Now, interpretation of dreams and solving of riddles.
Basi kuweza kufasiri ndoto na kufunua maneno ya fumbo.
So, manifestation number 4 of the solving of riddles.
Dhihirisho la nne basi alikuwa anafunua mambo yaliyofichika.
That is one of the manifestations of the spirit of excellence in Daniel.
Ndio mojawapo ya dhihirisho la roho ya ubora katika maisha ya Danieli.
Solving of riddles is solving what others consider as hard.
Kufumbua mafumbo basi ni moja ya kila watu wanaona ni kigumu.
What is hard to others, for you, you are able to do.
Kilicho kigumu kwa wengine, kwako wewe unaweza kutenda.
What will make those people that they see things hard and you have made it not to pay you better than they will pay others?
Basi kile kitakachofanya wengine wakuona kwamba umefanya bora, si kama vile wangekulipa kuliko na wengine, kitakachowafanya wasikulipe mema, tayari unajua ni ngumu.
What will make them not to pay you well? Already they know it is hard. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. So, solving of riddles.
Basi kufumbua mafumbo, roho basi ya ubora na kutaka
A spirit of excellence requires you not to be confined to the dimension of others that take things hard as hard,
kwamba usiwe umejifunga katika kiwango cha watu ambao wanachukulia mambo kuwa ni magumu,
but take them beyond there.
lakini yapeleke zaidi ya ugumu.
Those people who see things to be hard, they stop at where they see it is hard and they leave it that way.
Watu wale wanaona mambo kuwa magumu wanasimamia pale, wanaona kwamba ni magumu hivyo wanaiacha.
That is how far they can take it.
Hivyo ndivyo umbali wanaweza kuipeleka.
But you need to have the spirit that goes beyond there.
Lakini wewe wapaswa kuwa na roho inayoenda zaidi ya hapo, waweze kuvunja kile kizuizi, enda zaidi ya hapo.
Break that limitation. Go beyond there. Oh, hallelujah.
Haleluya.
This man was solving riddles, solving what others consider as hard and complicated.
Mtu huyu alikuwa basi anatatua mafumbo na yale watu wengine walikuwa wanaona ni magumu, hayawezekani, yasiyowezekana.
Complicated. Those people who have reached their end of their wits, they'll come to you and tell you, we can't do this, can you do it for us?
Wale watu ambao akili zake zimefika mwisho watakuja kuambia kwamba ili hatuwezi kusaidia
Because you have a spirit of excellence.
kwa sababu kuna roho ya ubora.
Number 5, explaining of enigmas.
Ya tano, kuweza kufafanua ama kueleza mafundo, kueleza mafundo, kuweza kufungua mafundo, kufungua mafundo, kuweza kuwafungua mafundo
Explaining of enigmas and tying knots. Untying knots. Untying them. Knots that others were not able to untie.
yale ambayo wengine wasingeweza kufungua.
Hallelujah.
Haleluya.
Dissolving of doubts.
Kuweza basi kuondoa shaka, kuweza kuondoa shaka ama kutatua shaka.
Dissolving of doubts. Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana lisifiwe.
Child of God, the kingdom of God operates in levels.
Mwana wa Mungu, ufalme wa Mungu hufanya kazi na viwango.
It is how you do things that determines your level.
Ni vile unavyofanya mambo yanachukulia kiwango chako.
The spirit of excellence, the Bible says, have you seen a man that is thorough in what he does? He shall sit amongst kings.
Roho ya ubora pia inasema kwamba je, wamuona mtu afanyaye kazi yake kwa bidii atakaa katikati ya watu wakuu na wala sio watu wasio na cheo.
And not just among mere mortals. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I pray that the spirit of excellence be upon you.
Naomba ya kwamba roho ya ubora itakuwa juu yako.
Hallelujah.
Haleluya.
You enter the kingdom of God by being born again.
Unaingia katika ufalme wa Mungu kupitia njia ya kuokoka, lakini hiyo haitoshi.
But that is not enough. That is only the beginning.
Hiyo basi ni mwanzo.
Everybody enters through the kingdom, into the kingdom of God freely.
Kila mmoja anaingia katika ufalme wa Mungu bure kwa kuamini ndani ya Kristo, kuamini katika kazi ya Kalvari, kazi kamili ya msalaba, kuweza kuingia kwa ufalme.
By believing in Christ, by believing in the work of Calvary, the perfect work of the cross, you enter the kingdom. But from there on, I hear the Bible say, work for your salvation with fear and trembling.
Lakini kuanzia hapo kuendelea, nasikia Biblia ikisema fanyia kazi wokovu wako kwa hofu na kutetemeka.
We are all children of God, tongue speaking, going to heaven, but not the same.
Sisi wote watoto wa Mungu tumejaliwa kuongea ndimi tunaenda mbinguni, lakini hatutoshani kwa huduma,
We are not the same ministry-wise. We are not the same even how we pray. We are not the same how we preach.
hatutoshani hata vile tunavyoomba, na wala hatutoshani jinsi tunavyohubiri, na wala jinsi ya kuvaa hatutoshani, hatutoshani jinsi tunavyofanya mambo, vile tunavyoshughulikia mambo
We are not the same how we dress. We are not the same how we do things. How we articulate matters is different. Our levels are different.
ni tofauti, maana viwango vyetu ni tofauti.
So it is it also in life.
Ndivyo ilivyo pia katika maisha,
Even outside there in the whole world.
hata kule nje dunia nzima.